Uraibu ambao huwa hausemwi sana, walioushtukia mapema ni wanasaikolojia wa Korea, wakaanza kutengeneza vituo vya kusaidia vijana, ni uraibu wa simu za mkononi. Na hapa wahanga ni wengi na wananiangalia tu. Ukitaka wajipime kwamba ni mhanga wa uraibu wa simu ya mkononi, kuna maswali ambayo unatakiwa kuyajibu. Yale maswali ukiyajibu ndio, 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 angalau maswali matatu au matatu, kuanzia matatu kwenda juu, wewe ni mhanga. Namba 1. Haya, ngoja nikuulize swali. Utakapojikuta umesafiri au unaenda kazini na ukashtuka umesahau simu yako nyumbani na ukaambiwa kuna lifti ya kurudi kuichukua, utafanyaje? Unaenda kazini au unarudi kuichukua? Unarudi kuichukua. Lakini ukasahau kitambaa cha mkononi, utanunua kingine. Aha. Je, unapoamka asubuhi, kitu gani cha kwanza unajisikia kukishika? Je, unapofika sehemu kama kanisani ukaambiwa ukae masaa 4 bila kuchungulia simu yako, unaweza? Umesikia majibu hayo eh? Na kuna saa mtu yani unatamani tu angalau uguseguse hizo batani tu, hata uchungulie inbox kama kuna message umetumiwa, wakati mwingine hata hakuna. Na wanaotawala hizi akili, hawa watu wakubwa ambao nimewaambia habari zao wakati fulani fulani hapa, wakahakikisha kwamba simu ya mkononi inawekwa kila kitu. Kwa hiyo ndio wallet yako ya kuwekea pesa, ndio library yako ya vitabu, ndio notebook yako ya kuandikia notes, ndio recorder yako ya kurekodia unachohitaji, hata kama ni mwanafunzi kurekodi sauti, ndio unaitumia kurekodi video. Sasa hivi imewekwa scanner, unaweza ukaskani documents ukazibadilisha kwenda kwenye PDF unavyotaka. Kwa ina kila kitu, ni ili uanze kutawaliwa fikra. Iko tu hapo na unaongozwa hata huna habari kabisa. Sasa uraibu huo ni mojawapo.